Ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, akamuuliza, je, wazijua zile amri? Amri za Mungu. Sasa unajua aliuliza amri zipi unazozilenga? Yesu akaanzia kusema ile ya tano na ya sita na ya saba na ya nane na ya tisa na ya 10. Hizi nne akaziacha. Alisoma kuanzia ya tano inayowahusu wanadamu. Maana nimewaeleza hivi, amri zile 10 za Mungu zina makundi mawili. Ya kwanza mpaka ya nne inazungumzia uhusiano wa wewe na Mungu wako. Lakini ile ya tano mpaka ya 10 inazungumza uhusiano wa wewe na binadamu wenzako. Sasa huyu bwana alipouliza kuurithi uzima wa milele, basi Yesu akamuuliza alipotaka kuelezwa amri ni zipi. Sasa unajua huyu mtu baada ya kuwa ameelezwa hizo amri za uhusiano wa kibinadamu, alichangamka kujieleza. Akasema, mkuu, hizo ala, mkubwa, nimezishika toka huko nilikokuwa mtoto. Leo mimi ni mtu naishi hivyo. Sasa unajua alipojieleza kwa ujasiri, Biblia inazungumza inasema Yesu akamtazama, akamkazia macho, akagundua mahali alipopungua. Sasa unajua alipokuwa amepungua mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepungua zile amri ngapi? Zile nne za mwanzo. Zile nne za mwanzo hazikuwepo. Kwa sababu ameambiwa zile sita za kuanzia namba 5 mpaka 10. Sasa akachangamka, akajieleza, akasema nimezishika toka utoto, kwa sina kasoro hapa. Na Yesu alipomchunguza akaona ndivyo anavyoishi huyu mtu. Lakini zile nne zimepungua, hazipo. Na ndio maana akamwambia jambo, nenda kauze mali yako yote uwape maskini, faida yako ni hii ya kwamba mali yako itatulia, mali yako haitaonewa, mali yako hakuna atakayeipokonya mkononi mwako. Hii ni faida. Na ndio maana nimesema wapendwa, ni swali gumu na linaleta shida kwamba kwa nini watu wanaanzisha miradi inakwama njiani? Kuna nini? Ukiangalia eti ameokoka, eti anamcha Yesu, yeye naye anasema ufalme wa mbinguni na usubiri, mimi nimegeuka sasa kutoka kwenye sanamu za ukoo wangu, niko kwa Yesu. Kama kweli una Yesu, mbona yeye anasema nimetoa uzima wa nini? Wa milele. Yaani wapendwa, Yesu huyu tuliye naye, kila tupacho sio cha siku chache, kile ni cha milele, ukae nacho. Sasa hii ya kukwama njiani, anajipinga kwamba aliposema uzima wa milele. Leo mbona mambo yetu yanaanza na yanakwama njiani? Eti imeenda imepotea. Oh, imeanza oh, hiyo milele mbona haitendeki? Hapa lazima tujiulize. Amen. Hapa lazima tujiulize. Kwa nini hii milele kwetu haitimii? Na kama ni mfumo huu wa kwamba jambo linaanza linakatika njiani, hivi hata mbinguni tunakokwenda tutafika? Sitakatika njiani? Si kuna uasi hapa njiani? Hii ndio ajabu. Niliongea sana wakati ule mwaka jana, nikasema hivi ukiangalia mpaka mtu ameanza leo. Jamani, ukienda duniani kule kuna lundo la wanadamu, ana historia ya wokovu, ana maneno mengi na shuhuda za ajabu. Mimi nilikuwaga muumbaji, mimi nilikuwaga kwaya, mimi nilikuwaga mchungaji, mimi nilikuwaga mhubiri, yaani nimekusanya watu wengi. Unakuta wako kwa Yesu, wengine ni watumishi. Akasema hizi zinapokuwa hazipo, jambo lako halijakamilika. Na kama unatembea na hizi sita peke yake, huko mbele lazima itafika mahala utavuka. Yaani huo ndio mpango Mungu alioupanga, ya kwamba ili mwanadamu atembee na avuke. Jamani, tunasema eti kuna Kwenye maji mengi, eti kuna moto, sijui kuna si kivuli cha mauti, sijui na nini. Hayo yote ni mapito mazito, mapito ambayo lazima uwe na daraja ambalo yani liko kamili, si ndio wapendwa? Yani unapokuwa na zile amri 10 zote za Mungu unatembea nazo, wapendwa, ni hivi, mahali popote penye bonde wewe utatandika daraja unapita, sijui kwenye maji wewe unatandika juu yake unavuka maji, sijui kwenye moto nakwambia inakubeba ile inabembea. Kwani unafikiri wana wa Israeli, nakwambia Biblia inazungumza, malaika aliambiwa ukifika mahali watu wangu kwenye nyumba yao, wewe pita juu, yani lazima uwavuke wale waishi salama. Wapendwa, amri 10 za Mungu zile ndio usalama wetu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Kutoka 20 ndio inazungumzia hapa kwamba amri ya kwanza inaongea nini kumhusu Mungu na wewe. Ya pili inazungumza nini kumhusu Mungu na wewe. Ya tatu inazungumza nini kuhusu Mungu na wewe. Na ya nne inazungumza nini kuhusu Mungu na wewe. Nenda kasome hapo, si ndio wapendwa? Sasa ngoja nizungumze kwa kuzijumulisha. Kwa kuzijumulisha. Mungu alipodai uhusiano wa kwanza wa wewe mwanadamu ili uwe imara duniani, ni lazima uimarishe uhusiano wa yeye na wewe, si ndio wapendwa? Yesu aliongea na huyo mwanasheria akasema, amri ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu, kwa mali. Na ya pili yake izungumza, kumpenda Mungu ndiyo jambo la kwanza. Sasa nataka nizungumze jambo hili ya kwamba tusome Hesabu ya 18, Hesabu ya 18, tusome mistari hii, Hesabu ya 18 mstari wa 1 hadi ule wa 24. Hesabu ya 18 mstari wa 1 hadi wa 24. Biblia inatuambia habari ya Mungu ameshuka sasa kama yeye anaweka mfumo wa kwamba kumpenda yeye ni kufanyaje? Kumpenda yeye ni kufanyaje? Mtachukua uovu wa patakatifu, wewe na wanao pamoja nawe, mtauchukua ukuhani wenu na ndugu zako nao, kabila ya Lawi, kabila ya baba yako, uwalete karibu pamoja nawe, ili waungwe nawe na kukuhudumia. Na kufanyaje? Na kukuhudumia. Bali wewe na wanao pamoja nawe mtakuwa mbele ya hema ya ushahidi, nao watashika ulinzi kwa amri yako na ulinzi wa hema yote, lakini wasikaribie vyombo vya patakatifu wala madhabahu, wasife wao pamoja na ninyi. Mstari wa 4, nao wataungwa nao na kuushika ulinzi wa hema ya kukutania kwa ajili ya utumishi wote wa hema, na mgeni asiwakaribie nyie,